Fanya hivi, ilikuwa ni editing. Credo akaniambia nahisi hiki ni kitu sahihi, inabidi kiende hivi. Mimi nilimwambia usifanye hivi, akaniambia no, nimefanya hivi kwa sababu A B C D, nahisi tukiweka hivi algorithm itaamua.
Hapa ni Kilimanjaro Water Depot, ndio mahali ofisi zetu za Madini.com zipo, lakini studio ya East Africa Radio ipo ITV. So hapa natoka Kilimanjaro nenda ITV, ni compound moja, lakini ni kama natokea upande wa pili, kwa hiyo inabidi nizunguke upande wa nyuma hivi. Mkononi nimeshika. E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Credo, the first king of 21st century. Bwana, niko kwenye ofisi za Madini.com na leo ni Jumamosi, na Jumamosi ya leo ni special kwa sababu tuko na mtaalamu wa saikolojia na malezi Cosmas Madulu, yule yule ambaye tukifanyaga naye session zinaenda viral, zinabadilisha maisha ya watu wengi. Na leo tuna session sasa hivi, ukicheck time yako ni muda fulani, haijafika saa 9, kipindi ni saa 9 mpaka saa 10. Sasa hivi naenda pale kumshuti na yeah, niko na my brother hapa Charles. So kuwa na mimi kwenye hii journey kwa sababu nitaiposti kama ilivyo hivi. Leo nataka nipige story na wewe nikuonyeshe experience nzima ya kuwa videographer wa Madini.com. Tuondoke. Oa, najitoa wazimu leo. Hadi nafika getini naweka watani mind. Ngoja niende mwanangu, leo si wazimu tu. Kwa nini kila siku niogope kuikuta? Mimi content creator. Mimi content creator. Natembea hivi hivi. Alafu mtu aniambie chochote si wazi. Ase narudi bro. Kwa hiyo kana mimi kwenye hii safari kila oh, nimesahau t-shirt. Nasahau sana. Ni kama nimezaliwa nayo. Yaani hii inanitokeaga mara kibao, sometimes natokaga magetoni, unafika mtaani unataka uwashe mziki ndo nakumbuka, hey, nimesahau simu ndani. So kama hapa nimesahau t-shirt. Nataka nichukue t-shirt kwa ajili ya kumpelekea mzee Cosmas Madulu, lakini nimesahau. Kwa nimerudi chapu. Yaani always, kwa nini wabongo si atu on time? Sasa aliniambia sio anavaa large. Ili kuleta ustaarabu inabidi nimwekee kwenye mfuko, si ndio? Shachukua t-shirt. Bwana, tuna t-shirt za Madini.com, moja inauzwa shilingi 20,000, lakini kuna za 25,000 ambazo ni from 6. Hiyo kali, hiyo kali. Sasa tuelekee kule. Yaani si wazi leo nakuonyesha. Mimi natembea sana. Mimi mwana mambo bodaboda mimi sipandagi.
Wewe ndo wamekufuata wewe?
Eh?
Wewe wamekufuata wewe?
Hapana. Hapa ni Kilimanjaro Water Depot, ndio mahali ofisi zetu za Madini.com zipo, lakini studio ya East Africa Radio ipo ITV. So hapa natoka Kilimanjaro nenda ITV, ni compound moja, lakini ni kama natokea upande wa pili, kwa hiyo inabidi nizunguke upande wa nyuma hivi. Mkononi nimeshika t-shirt ya Cosmas Madulu, mtaalamu wa saikolojia na malezi. Lakini ngoja niwaambie kidogo kuhusiana na mtaalamu wa saikolojia na malezi bwana Cosmas Madulu. Nimekuwa nikienjoy sana kurekodi hizi sessions za Cosmas Madulu kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye yani ni anafundisha. Yani akiwa anaongea pale mwanangu una feel kabisa hata hamna hata uwezekano nimpe ada kwa sababu anaongea mambo ya msingi, anaongea mambo ya msingi. Kuna ile content yangu juzi nilifanya, wale watu ambao wanaekaga vi video hapa chini, watu wengi walikuwa wanamtagi mwalimu wa wataalamu. Mwalimu wa wataalamu anatumiaga pia hizi content za Cosmas Madulu, lakini big shout out to mwalimu wa wataalamu kwa sababu yeye huaga anaongezea maneno, huaga anaongea, anatoa content, anatoa mafundisho na mu appreciate sana, na ni mtu nimemfollow na kufuatilia content zake. Lakini leo kwenye Madini.com moja twende. Oi oi, unyama, unyama sana. Leo si wazi, leo natembea hivyo hivyo. Mimi kazi yangu ni kutengeneza maudhui, afu nakaa najishikilia. Watu wanatembea na maembe sokoni, wanatembea na nini? Hawawazi, watu wanatembea na maji, madada boa wanatembea nusu uchi. Alafu mimi natengeneza content Facebook sasa hivi wananiambia you are eligible to monetize. Alafu niogope kutengeneza maudhui. What the fuck? So hapa nipo kwenye kale kanjia ka kuelekea sana ITV. Kidogo huku kutokana na mwelekeo wa jua nakuwa nimepigwa sio na jua la pembeni, kwa hiyo ni hatari tupu. Tatizo la bongo bwana, ukitembea watu wanakuangalia kwamba huyu dogo ashaanza kupagawa, oh sijui nani anatustreamia. Mtu akipita akigeuka na nyanyua kamera pap na kuwa namuonyesha ukuta tayari wa ITV huu hapa, lakini watu wanashangaa, mtu anakuangalia. Kwa inabidi nile gamba langu ili niweze kuingia. Tushafika hapa jamani, The Guardian. Upande huku Guardian, upande huku ITV.
Ina maana huku sokoni kaingia saa ngapi mpaka kuchukua Mara.
Madam, shikamoo. Sijambo. Bwana, hapa nimefika East Africa, pana muonekano mzuri. Sijawahi kuona ofisi safi kijani kibichi kama hizi. Wanangu wako kule, lakini nitawasalimia siku nyingine. Kwa sasa pia kwanza tuingie tukaangalie redioni. Madam, shikamoo. Sababu leo inabidi ni rekodi leo, naenda kama visual nini sijui. Studio za On Air ndo hizo. Grayson bado hajafika, lakini East Africa Radio ndio hapa. Huku ni production na huku leo.
Ndio itabidi ni edit hizo manini maunyama. So hapa ndo sehemu ambapo nitakuwa na switch, na bado taa sijawasha kule ndani, lakini nitaonyesha jinsi zikiwasha itakavyokuwa. Kule ndani unapopaona kule ndo studio ya radio. So hapa hivi ni just production room. Hapa ndo na switch, nabadilisha picha, naweza nikasema mbadilisha picha, lakini hii ni production radio ya East Africa. So here we are.
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, tuanze. Naanza, ninaenda kwenye majingo hapo kwanza.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East
Tanzania, ladies and gentlemen. Yes, tunavuka boda na tunazidi kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, lakini zaidi tunazidi kuiunganisha akili za binadamu kwenye ulimwengu huu ambao tunahitaji taarifa na maarifa. So another time, another situation kwenye show yako ambayo unazungumzaga na huyu jamaa ambaye alijitolea kufanya kazi na sisi ya kuilea jamii, kuitreat jamii pia, kwa sababu jamii inahitaji pia matibabu ya kiakili. Kwa hiyo niko na Cosmas Madulu, mtaalam, mwalimu na mtaalamu wa saikolojia na malezi, ambaye leo nazungumza naye specific kuhusiana na issue ya kujieleza. Tupo kwenye dunia ambayo maelezo yanahitajika kupita kiasi, lakini tupo kwenye jamii ambayo kujieleza ni jambo ambalo halijapewa sana ukubwa ama umuhimu wake, kwa sababu sometimes ukijieleza sana unaonekana mbea, unaonekana mbishi, unaonekana labda sometimes ni msumbufu. Kwa hiyo kujieleza imekuwa haipo ndani ya utamaduni wetu kama jamii nyingine, kuanzia kwenye level ya malezi. So leo nataka nizungumze na Brother Cosmas Madulu kuhusiana na issue ya kujieleza, jinsi gani ambavyo wewe kama umelelewa kwenye mazingira ya kutojieleza ujifunze kujieleza, lakini wewe ambaye una mtoto pia au unatarajia kuwa na familia uweze kujifunza namna ya kujieleza. So ameshafika hapa na time imefika. Brother, karibu sana. Najua leo ilikuwa ni shughuli ndefu. Najua utakuwa umechoka na kuongea leo, lakini itabidi ujitahidi. Ulituambia ni shughuli yako ya kuongea na jamii. Karibu sana. Okay, naweza ukaibadilisha hii.
Naweka mfukoni.
Iweke mfukoni. Okay, karibu sana. Okay. Tazaje? Okay. Somewhere hapa itabidi sijui tukishushe kidogo. Tapima hapo nani, Credo.
Namna ya kuishi. Yeah. Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu.
Nadhani unawekaga hapo. Hebu jitahidi kuiweka hapo tuone.
Elimu ya namna ya kuishi utaipata kupitia kitabu cha madini.com hiki.
Naonaga hii mic unasikika vizuri kuliko hiyo. Na hii nani logo inakuwa ni nzuri.
Nixon Simon aka Nick wa pili, niko madini.com.
Kaa tu, kaa.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Kaa comfortable. Yes. Alafu
Kwa kweli mimi ni mtu ambaye.
nani kila siku ni professional.
Unaongea na
Kwa sababu unajua kuna hiki kitu wanaita holistic approach kwamba mtu yule yule ambaye nakuwa nyumbani ndo huyu anayekuja kazini.
exactly.
Kwa hiyo kama akili yangu isipokuwa vizuri kwa sababu za nje ya kazi, naharibu kazi.
Yeah. Ni sahihi.
Hiyo ni mapenzi.
Wanakuta
Fanya hivi, ilikuwa ni editing. Credo akaniambia nahisi hiki ni kitu sahihi, inabidi kiende hivi. Mimi nilimwambia usifanye hivi, akaniambia no, nimefanya hivi kwa sababu A B C D, nahisi tukiweka hivi algorithm itaamua, you know? Akanipa argument, nikamwambia oh, I think you are right. Lakini kuna situation kama hizo nimeshazishuhudia mara nyingi kwamba watu hawapo comfortable kabisa kukubaliana na hiyo.
Yeah.
Nimeshakuwa mkubwa, nifanyeje? Sio kwamba nafanya hivyo, sijampiga mwanafunzi yule kwa sababu hivyo. Kweli mwalimu anajisikia unahitaji hivi, you know?
Niko humiliate kwa sababu wewe kuwa mtu mzima haimaanishi huwezi kosea. Hicho ndo shida yangu mimi.
Kwamba kuna mtu sehemu unabadilika kwa sababu ya hiki tunachokifanya mara moja kwa wiki. Ubarikiwe tena na tena. Kwa niaba ya wote waliowezesha hii, fundi mitambo kule Tawakal Arbab, asante pia kwa nyuma ya kamera hapo namuona Credo na wote ambao wanafuatilia. Bye bye. Cha msingi ambacho umeelewa kwenye hili ni jikubali, na ndio ambayo namaliza nayo ya Bernard Paulo Ben Pize Ben Paul, na stay safe. Bye bye. Woo! Tupate picha, eh? Still pictures.
Unaweza kuwa dokta, unaweza kuwa star, unaweza kuwa sheha. Kwenye maisha yako. Unaweza kuwa nyama sana maisha. It's your time. Unakuta, tupige picha kadhaa. Tumia simu yangu. Unaenda? Nataka unipige picha moja hapa chapu uende. Bado muda. Atakata. Tupige picha kadhaa na nani? Okay. Ni hapa au hapa? Piga tuambie tubadilishe pose. Eh? Hiyo nataka itumike. Hizo nyingine nimeziba. Tunaona mbele nimeziba. Hata mbele nimeziba. Okay? Uko sawa kwenye bango? Naomba tupige hapo bango kumbe. Hapo, eh? Hii hapa. Haya, ucheki tawakali mpige nani? Kwa sababu tunaomba nipige picha kadhaa hapa. Pale.
Hata nilikuwa sirekodi kumbe.
Kuna Kwa Undani, hiyo ni moja. Kuna Mungu ana Magugu Sana, hiyo ni nyingine.
Kuna Mungu ana Mungu sasa, hiyo ni nyingine.
Alafu kuna Credo pia, hiyo ni nyingine.
Kuna Credo mwenyewe sasa, hiyo ni nyingine. Mambo mawili.